Nje wakuombe msaada, wakiomba msaada waache kule wameona nchi tukosa na mabibi nyumbani, tasema ni wewe Ruto. Nikivunjika mguu nasema ni wewe Ruto. Nikifanya pata taabu nasema ni wewe Ruto. Kwa hiyo washirikiane na mzee, maoni yangu ndio hayo.
Hello guys, welcome back into Van TV Media. Twapiga stori na wakazi wa Magongo kuhusu hii mambo na serikali. Wengi wanakashifu, wengi wanasema unga umepanda, wengi wataki affordable houses. Na tuko hapa pia na mama anafanya mambo na biashara hapa kiasi, nataka tusikizie, je, ye akienda kwa duka unga je umeshuka? Jambo mama.
Salama baba.
Kwa majina?
Majina naitwa Rose Majala Mwazii. Twateseka.
Unateseka?
Eh.
Kwa kivipi sasa?
Twateseka, unga iko juu, sukari iko juu, mafuta auto iko juu. Haya, tuko na watoto second. Ni mimi mama sina bwana. Niko na watoto. Yaani sina mbele wala nyuma, lakini sasa hata nashindwa, watoto wangu wanalala njaa. Nashinda njaa. Nashinda hapa nikibangaiza, hakuna lolote.
Tuseme hapo wajishughulisha na nini sasa?
Nashughulika na kupika chakula. Pika chakula. Chakula nashinda hapo inalala naenda kula na watoto. Saa ingine hapo ni hiyo kidogo ni kilo 1 tu na ndio hiyo. Ndio hiyo nikule na watoto tena ndio niuze.
Eh, alafu
Magumu. Na watoto wako second. Niko na CBC, niko na second. Na watoto wengine wako nyumbani wanakula. Wananitegemea mimi ndio mama single.
So which means haukubaliani kabisa mambo na affordable house.
Tunateseka, tunateseka wazazi tunateseka. Kwanza hawa masingulu wanateseka na ndio wengi, idadi ndio kubwa hiyo. Serikali ituangalie. Alafu mama hawa kina mama masingulu hawa mama wajane watuangalie tena sana. Watuangalie, twateseka. Una bwana, una nini, kazi hakuna, twateseka tu mtaani.
Kwa majina yangu mimi naitwa Macho aka Mzee Tafuna. Unaona bana, yaseme wajua kitu Mkenya ataka ajue. Unaona sasa wanasemekana ni waoga kutoa maoni. Hii uoga ndio ilisababisha tukachagua kiongozi mbaya tukiona ni mzuri. Akijiita kijana, akijiita bottom up. Hii uoga wetu ambapo kwamba inaonyesha wazi kabisa. Huyu ni mfanyabiashara. Na akiambiwa wengine wakiambiwa toe maoni kuhusu kijana tuliomchagua tukang'ang'ana, oh ni hasela sijui nini. Mpaka sasa hatujui na manufaa ya Ruto. Sababu gani? Mkenya ni muoga. Mkenya ni muoga. Ogopa nini? Nani atakushika? Sema ukweli bana, kiatu kikikubana ujue mali cha kubana. Watasifu Simba na anakukwangura. Mimi hapo sioni kabisa, sioni uzuri wake jamaa. Mimi sitaona wala sioni uzuri wa serikali. Mimi niliamka asubuhi nikateleza, nikaamka sana naanza kubangeza kivyangu. Na mwaka ujao ajue nishanoa panga langu, yani kura yangu si panga silaha, kura. Ndio tutapambana naye vizuri sana. Kwa maana mimi kwa kwangu hata sikuwa sema ati vile tulibangusha Raila, ati Raila angetusaidia. Yote hiyo hiyo ni gora ya leso. Hakuna tofauti yule kijana na yule mzee. Kijana mbaya, baba mbaya. Sasa Mkenya msio waoga, tukiwa waoga jamani tutapoteza. Hii mechi tukicheza vizuri tutashinda. Mimi naona kuna ushindi mkubwa sana pale. Lakini hamtaki kuangalia.
Salama salama.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Mwema Matata Wambua. Nateseka na vile wakaji wa Magongo bomu tunazo wanasema ni ukweli. Ya pili ya tatu vile wanasema kuna shida na kuna shida na kuna shida tu iliyoko serikali yetu tuangalie kulingana na ule tuchagua ni kijana. Na kijana mwenyewe anasafi shirikiana na ule mzee, bila kushirikiana na ule mzee hata sikizo na nchi za nje tukaweza kupatiwa vitu. Ya pili ya tatu wengine kama Mwema na ile Matata kaila Mwasambola kala kwa ugonjwa kakubwa. Halafu kuna chukua dawa daily, nikienda kwa dawa nazipata, lakini kurudi nyumbani chakula hakuna. Ya tatu huu kijana shirikiana na ule mzee waende nchi za nje wakuombe msaada. Wakiomba msaada waache kule wameona nchi tukosa na mabibi nyumbani, tasema ni wewe Ruto. Tukivunjika mguu nasema ni wewe Ruto. Nikifanya pata taabu nasema ni wewe Ruto. Kwa hiyo washirikiane na mzee, maoni yangu ndio hayo.
Kuna kikao kimetengezwa pale, njoo njoo kidogo. Kuna kikao kimetengezwa pale kati ya wana Azimio na serikali. Sasa wanaongelea nini jinsi watatatua hilo tatizo. Je, wewe matarajio yako ni yepi?
Matarajio yangu ni hivi, washirikiani huyu Azimio na huyu Wilbaro.
Waende nchi za nje ukaomba msaada, tupanye msaada, magara ipate mahindi tupate kushiba, tuendelee kupata nguvu za kilimo.
Kabisa.
Bila hivyo tuangamia.
Ukisema ukikosana na bibi ni Ruto.
Ni Ruto.
Wow, jamani, Ruto.
Kuvunjika mguu ni Ruto. Mawa hivyo yeye yuko matatani kwa wananchi.
Kabisa kabisa.
Sikiza bana, mimi nitampinga huyu Mwema. Unajua kwa sababu gani? Mimi sitaki Raila ashirikiane na Uhuru. Raila akae pale pale nje asikie baridi ndo ang'ang'ane. Unakumbuka aliposhirikiana na Uhuru?
Kuna pointi Mwema ameongea hapa.
Hakuna kitu tulipata.
Mwema amesema anakunywa, anatumia tembe za ugonjwa mkubwa, amejitangaza mwenyewe.
Sasa asishirikiane naye.
Akitoka kule anakuja anapata hakuna chakula. Ameongea pointi nyingine nzuri sana, hiyo ndio ungeongelea. Wewe kura yako ulipoteza.
Sawa, nilipoteza, ndio mwaka hiyo nyingine sitaki kupoteza. Ndio mimi nataka hivi. Ndio mimi nataka hivi. Ndio mimi nataka hivi, Raila asishirikiane nao kijana kabisa. Akishirikiana nao kijana kama wakati mwingine ashirikiana na Uhuru, sisi wa Kenya tushaumia. Hakuna mtetezi wetu. Ule mzee apige kelele vile vile tutafunguka macho. Sasa kwa nataka tu Raila akae pale pale kwa baridi, asikie nje vile kuna baridi. Ndio atutetee.
Hey, asante sana kwa maoni yenu. Asante sana guys, kama huja subscribe kwenye YouTube channel manze, kwa sababu nazunguka mtaani nikitafuta maoni baadhi ya wakazi wa hapa nchini Kenya, haswa sasa ni kwa maeneo ya Magongo. Tutapiga story kiasi. So subscribe kwa channel at least, mambo yatakuwa smart sana cause I'm on the road to 5K subscribers.
Jioni mtoe maoni jamani, watu.
Si ile ambayo unaona hii serikali vile nakufanyia, mnasikia vipi?
TV gani?